Sisi watafuta njia, twafananishwa na wanafunzi wa Yesu.
Mamlaka ya
Tumepewa kuhubiri Injili lugha,
kwa kila jamaa, mataifa, kwa kuwa tumekombolewa
kwa damu ya Yesu, tumikia
tukamtumikia na majeshi. Enendeni kote na mkahubiri Injili, kwa batize kwa jina ya Baba, jina la Mwana na hata Roho Mtakatifu. Na hiyo ndiyo agizo lake Mungu wetu.
Karibu mtazamaji, masaa haya pia ya adhuhuri. Nashukuru Mungu kwa sababu ametujalia tena tuweze kukutanika kwa ajili ya kusikia neno la Bwana. Tunapoanza leo hii, tunataka kujifundisha mambo matano ambayo yanafanya tusiweze kufaulu katika maisha. Kwa nini hatufanikiwi katika maisha? Lakini kabla ya kuanza masomo, hebu na tuweze kuomba. Tunaomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru masaa haya ya mchana. Enenda kuwa pamoja nasi katika mafundisho haya yote, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Leo hii ningependa kuongea na wewe machache sana kuhusu kwa nini hatufanikiwi. Tutaenda moja kwa moja katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 6 tukianza na aya 24. Inasema, ikawa baada ya hayo, yani kulikuwa na amani katika Israeli, na baada ya kuwa na amani kukaja kukatokea na shida. Ndio inasema baada ya hayo Ben-Hadad mfalme wa Shamu akakusanya majeshi yake yote, akakwea akauhusuru Samaria. Ikawa kukaa huko Samaria, na tazama, wakauhusuru hata kichwa cha punda kikapata kuuzwa kwa vipande 30 vya fedha, na kibaba cha mavi ya njiwa kwa vipande 5 vya fedha. Yaani wakati wa Ashuru walipohusuru kwa kuongozwa na mfalme Ben-Hadad, mfalme wa Shamu, walipohusuru Samaria, kukawa na njaa, watu wakawa na njaa mpaka hata kipande cha punda kikawa kinauzwa. Yaani badala ya chakula, kipande cha punda kikawa kinauzwa kwa takriban fedha 80. Mavi ya njiwa yakawa yanauzwa. Baada ya hiyo njaa yote kutukia, kukawa na jambo ambalo mtumishi wa Mungu Eliya akaja akawaambia watu katika sura yake ya 7, Wafalme sura ya 7 aya yake ya kwanza inasema, Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya shayari kwa shekeli langoni pa Samaria. Basi yule akida ambaye kwa mfalme alikuwa akitegemea mkono wake akajibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutakula. Neno la Bwana linatuambia kwamba baada ya njaa kuwa kubwa katika Samaria, mtu wa Mungu Elisha akasema kutakuwa na chakula tele mpaka chakula bei itashuka kabisa, ya unga mzuri, ya katika kipimo kile ambacho wana wa Israeli walikuwa wanauziwa, unga utashuka. Hilo si tatizo. Lakini mtu mmoja alipoambiwa kwamba bei itashuka ya shairi na ya unga itashuka ghafla mpaka inauzwa kwa bei ya kutupa, akasema hata kama mtu wa Mungu angefungua madirisha mbinguni, hilo halitawezekana. Hiyo ni kusema nini? Alisema ya kwamba yeye ana doubt, yeye anatilia shaka neno la Bwana kwa kinywa cha nabii yake Elisha. Kwa nini hufanikiwi? Kwa nini nisifanikiwe? Kwa nini hatufanikiwi? Jambo la kwanza, kwa nini hatufanikiwi ni wakati tunapotilia shaka neno la Bwana. Wakati unatilia shaka neno la Bwana, wakati huo huo mambo yako hayaendi sambamba, hayaendi vizuri. Kwa hivyo kitu cha kwanza, kwa nini hatufanikiwi, ni wakati wewe unatilia shaka neno la Mungu. Huyu ndugu aliambiwa kwamba kesho shairi na unga mwembamba utakuwa umeshuka bei kabisa. Yeye akasema hata Mungu mwenyewe, yani hata ana challenge Mungu kusema hata akifungua madirisha haitatokea. Kwa nini Kosa kufaulu ni wakati Mungu ametupatia neno lake na ametoa masharti kadhaa katika neno lake, na bado tunatilia shaka, bado tunatilia shaka tukisema ya kwamba huenda isifanyike. Unapotilia shaka, jua ya kwamba hautafanikiwa. Katika sura yake ya 7 aya ya 3 na 4, kitabu cha mambo ya Wafalme wa Pili sura ya 7 aya ya 3 na 4, basi walikuwepo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo, na tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami, wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Unaona, kitu cha kwanza ambacho kinatusumbua watu wengi ni wakati tunapoangalia mambo yanayotukabili. Kumbuka hawa walikuwa ni wakoma, kumbuka hawa watu walikuwa ni wa shida mbalimbali, lakini walikuwa hata wametengwa na wakasema, kwa nini tufe hapa? Tukikaa tutakufa, tukiendea kambi tutakufa, tukienda kwa Washami wanaweza tuacha hai ama tukafa. Kwa hivyo walikuwa ni risk takers. Kwa nini watu hawafanikii? Ni wakati tunapokosa kuchukua risk, tunapokaa na kuzoea hali yetu. Yaani tunakuwa katika ile hali ya kuwa tumezoea dhambi, tumezoea shida, tumezoea matatizo na hautaki hata kushughulika. Unasema mimi nimezoea umaskini wangu, sitaki kuajiriwa, mimi nataka tu. Unapata mtu labda ako na vyeti vyake, lakini anasema mimi natosheka tu na kazi ya watchman, sitaki nyingine. Yaani hautaki kuventure into new fields, unataka tu uketi pale, ukae pale na hautaki kusonga hata kidogo. Hauwezi kufanikiwa. Kwa hivyo lazima upige hatua kama hawa wenye ukoma wanne walisema hatuwezi kukaa hapa. Unaposoma mstari wa 5 anasema hivi: basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami. Nao walipofika mwanzo wa kituo cha Washami, kumbe hapana mtu. Kwa nini ya kwanza hatufanikiwi? Tumesema ya kwamba ni wakati tunalitishilia shaka neno la Mungu. Jambo la pili, kwa nini hatufanikiwi? Ni wakati mimi ama wewe tunaogopa kusonga mbele. Tunakubali shida zetu, tunakubali ukoma uliotukabili na tunaamua ya kwamba tutakaa pale pale. Basi hapo hatutafanikiwa. Jambo la tatu, tunaambiwa hapa wale wenye ukoma wanne ili waende jeshi la Washami na wakaweza kufaulu, ilibidi waamke usiku kungaliko mapema, kabla giza bado alijondoka, kukiwa giza bado liko, wakaondoka. Kwa nini hatufanikiwi? Ni wakati tunapenda usingizi. Unapata watu wengi tumelemewa katika Afrika, tumelemewa katika jamii yetu hapa Kenya, kwa sababu kitu kimoja, tunapenda usingizi. Unapata kama wale mama mboga, wale wafanyabiashara wa vitu vya mazao ya shamba, viazi, maharage, unapata soko lao linafunguliwa hata takriban masaa yale ya kafyu yanapofunguliwa kama saa 10 hivi asubuhi. Sasa yale masaa ya asubuhi washaamuka, washaanza biashara zao, lakini kuna mtu mpaka saa 11, saa 12, mpaka saa 1 asubuhi hajaamka. Unapata mtu amemaliza chuo kikuu, yuko pale nyumbani analala mpaka saa 3, akiulizwa mbona huamki mapema, anasema mimi sina kazi. Kwa hivyo utalala mpaka mchana ndio kazi kutafute kwenye kitanda, itabidi uamke. Watu wanafaulu katika biashara zao. Uko na duka, unasema hakuna mtu anafungua asubuhi. Wewe hujawahi fungua asubuhi ukagundua kwamba kuna wateja wa saa 11 na saa 12 wataka kulala. Uko na gari lako na miliki la abiria, hutaki kubeba watu asubuhi, unasema ati watu wa kijiji changu, watu wa area yangu hawaamuki mapema. Ni kwa sababu wamezoea hakuna gari la mapema. Ukianza mapema utapata mapema. Kwa hivyo jambo la tatu kwa nini watu hawafanikiwi ni kulala zaidi, ni kulala pale, hawataki kuamka na hawataki kusonga mbele. Unapoangalia katika Biblia, unapata watu wale wenye ukoma, baada ya wao kuamka, kuna kitu ambacho kinafuatia katika mstari huo wa 8. Anasema basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo, waliingia katika hema, wakala na kunywa na kuchukua fedha na dhahabu na mavazi, wakaenda wakavificha. Wakarudi wakaingia katika hema ya pili, na vile vile wakachukua vitu wakaenda wakavificha. Kwa nini hatufanikiwi? Wenye ukoma hawa wanne walipofika kwenye kambi, ilibidi wakule, wakanywa, wakachukua fedha na dhahabu wakaficha. Hii inamaanisha nini?
Watu wengi sana tumekuwa tukitoka, tunaenda tunatafuta vibarua, tunaenda tunatafuta kazi, tunatafuta biashara yetu, tunafanya kwa bidii, lakini baada ya kupata fedha, baada ya kupata kipato, tunakimbia tunanunua vitu vigaligali, tunanunua simu kubwa, tunanunua TV kubwa, tunanunua vitarakilishi, tunanunua hata labda chakula, tunakula, tunakunywa, wengine hata wanakunywa pombe, pesa zile zinaisha. Lakini Biblia inatuambia kwamba wale wenye ukoma wanne walienda wakaficha fedha hizo. Hiyo ni kwa ajili ya matumizi ya baadaye. Je, wewe kipato chako kuna tano unazozihifadhi ama unakula yote? Je, katika benki yako uko na akiba? Katika biashara yako, je, kuna biashara umefungua na ukawekeza pesa fulani ambayo itakusaidia? Ama ukipata, umepata leo, unakula kitu kila kitu leo, kesho unataabika. Je, wewe kijana ambaye unaniangalia, je, unahifadhi pesa ukijua kwamba unahitaji kuoa ama unahitaji kuolewa, kuna vitu ambavyo utahitaji katika familia yako, ama unafuata tu watu wenzako, mnakula, mnakunywa, mnaenda party, mnaenda bash, mnakula kila kitu, mnamaliza? Ni wakati wa kujua kwamba ili kufanikiwa katika sehemu ya nne lazima ujue kusave. Wale watu wanaokula na kukula na kulala na kukunywa na kulala, wao hawawezi kufanikiwa hata kitu, hata siku moja. Kwa hivyo inabidi mimi na wewe tujue ya kwamba ili tuweze kufanikiwa lazima tujue kuhifadhi. Unaposoma mstari wa 9 ambaye labda nitamalizia katika sehemu hiyo, inasema, ndipo wakaambiana, mambo haya tunayofanya si mema. Leo ni siku ya habari njema, na sisi tukinyamaza mkingoja hata kutakapopambazuka maradhi yatatupata. Basi twende tukawaambie watu wa nyumba ya mfalme. Kitu kingine, unapofanikiwa katika biashara, unapofanikiwa katika mambo unayofanya, ukiona mwanya fulani ambaye ni wa mafanikio, tafadhali wajulishe wenzako. Biashara unayofanya, ukiona ina mafanikio, usiogope challenge. Usiogope kwamba nikiambia wengine nimefaulu hivi, si watanifuatilia na waninyang'anye customer na wafunge. Usiseme ya kwamba si nikiambia wengine kuna advert ambayo nimeiona gazetini ama nimeona mtandaoni, nikiwaambia wengine wajaze, si watajaza nibaki. Haa, riziki yako Mungu amekuandalia na amekutengenezea. Kama hawa wenye ukoma wanne, ilikuwa ni kitu Mungu alikuwa amewaandalia na haingetwaliwa kutoka kwao. Hata wewe kile Mungu amekuandalia, unapoona ya kwamba umefanikiwa, hakikisha you involve others, umewashirikisha wengine, na unapowashirikisha wengine Mungu atakubariki. Kwa nini hatufanikiwi? Ni kwa sababu unataka kuventure kitu peke yako. Unakuwa hata hauna security, unakuwa hata hauna support, unakuwa hauna competition. Lazima uingie katika competition, uingie katika kushirikisha wengine, ili mnapofanya pamoja mnatiana changamoto na unaweza kufaulu. Mpaka sasa nimekufundisha nini? Vitu vitano. Ya kwanza, ukitaka kufanikiwa lazima umtegemee Mungu. La pili, ukitaka kufanikiwa you must be a risk taker. Lazima ni mtu wa kuchukua hatua, si wa kukaa na kuzoea matatizo. Jambo la tatu, lazima uwe ni mtu wa kuamka mapema na kufanya shughuli zako mapema. Jambo la nne, lazima unapopata kipato chochote ujue kuhifadhi ama kusave, na ili uweze kutumia siku za baadaye na uweze kufanikiwa. Na jambo la mwisho, unapopata kitu ambacho kina faidi, washirikishe na wenzako. Unapotafakari hayo yote, Mungu aweze kuwabariki nyote mlioandamana pamoja nami kwenye mtandao, na tuweze kuomba. Baba, kwa jina la Yesu Kristo tunakushukuru masaa ya mchana. Asante kwa sababu umetufundisha jinsi ya kufaulu. Bariki mtazamaji na mwenye kufuatilia mahubiri haya kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mwombezi wetu. Amen. Na Mungu aweze kuwabariki.